Uliacha enzi yako. Alikubali kudharauliwa, alikubali yote kwa ajili yako. Oh, ukashuka kutukomboa. Alijitoa kama sadaka kamilifu kwa ajili yetu. Mwambie Bwana, uliacha enzi yako na mamlaka yako. Yeah. Alikubali kudharauliwa, yeye ambaye alikuwa mwana wa Mungu akakubali kunyenyekeshwa, akakubali kunyenyekeshwa, akakubali kushushwa. Imba, wastahili Bwana, wastahili. Paza sauti yako, mwambie Bwana wastahili Yesu. Wastahili Bwana. Ay, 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 ay. Oh, Yesu, wastahili Bwana. Wastahili sifa na heshima Yesu. Oh, wastahili Bwana. Mwambie Yesu unaweza. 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 Unaweza mambo yote. Unaweza. Unaweza. Imba haleluya. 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 Rekesaka ya babo sekere. Oh. Haleluya, haleluya. Haleluya. Oh, imba haleluya. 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 Waimbaji watanyamaza, mwambie Bwana haleluya. Hey. Paza sauti yako, jiunge na malaika asubuhi ya leo. Asubuhi na jioni wanainama, wanainuka wakisema haleluya, wakisema mtakatifu. Oh, imba mtakatifu, mtakatifu, takatifu, takatifu. Tunaimba wote haleluya. Wewe ni Mungu wa kuabudiwa. Wewe ni Mungu wa kuinuliwa.
Hallelujah.
Wewe ni Mungu wa kupewa sifa.
Kuna Mungu kama wewe Jehova.
Wewe ni Jehova Jireh.
Wewe ni mfalume wa wafalume na Mungu wa miungu.
Wewe ni wa kuabudiwa Bwana.
Tunakutukuza Bwana kwa sababu umetenda mambo makuu. Tunashangaa,
Haleluya.
mioyo yetu ina shauku na wewe,
Haleluya.
inaujua ukuu wako.
Ndiyo Bwana.
Tunatambua matendo yako makuu unayotenda katikati yetu.
Ndiyo Bwana.
Wewe ni Mungu uliyeuficha uhai wetu pamoja na wewe katika ulimwengu wa roho.
Ndiyo Bwana.
Wewe ni Mungu unayetuepusha na mishale ya moto ya yule mwovu.
Ndiyo Bwana.
Wewe ni Mungu unayetuganga nafsi zetu na majeraha ya nafsi.
Ndiyo Bwana.
Wewe ni Mungu unayejua kuingia kwetu na kutoka kwetu.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Wewe ni Mungu uliyeshika maisha yetu kwa mkono wako.
Yesu.
Rabo shaika rabasekis.
Yesu.
Irabo rabakasara kando bokos. Ni Mungu unayewaza mawazo mema kwa ajili yetu, we Bwana. Wewe unaiona kesho yetu yenye utukufu mkubwa. Wewe unayeona furaha iliyoko mbele yetu, Jehova.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Ni wewe upiga naye upande wetu. Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe Bwana.
Sante Yesu.
Hakuna kama wewe Bwana.
Sante Yesu. Pokea sifa, heshima na utukufu. Kanisa, hebu sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Sema amina. Mungu awabariki vijana wangu wa Praise and Worship kwa kazi nzuri. Mungu awatie nguvu. Haleluya. Tunajifunza namna ya kuijenga imani inayokua. Imani ni hai. Ndio maana Biblia inasema kwamba imani isiyokuwa na matendo imefanyaje? Imekufa. Kwa lugha hiyo, imani ni kitu kilicho hai. Kinachokufa, ukisikia kitu kimekufa, maana yake asili yake kilikuwaje? Kilikuwa hai. Na kiumbe hai chochote kile kinachoishi kina tabia ya kwanza, ni tabia ya kukua. Kwa imani nayo, kwa sababu ya uhai wake, huwa inakuwa kadri ambavyo mwenye imani anavyoendelea kuijenga, anavyoendelea kuikuza. Na imani inayokuwa lazima impe faida mwenye imani, sababu yenyewe huwa inatembea na matendo, inaishi kwa matendo. Lazima itakuwa itakufaidisha. Haleluya. Kwa sababu kitu chochote kinachokuwa katika maisha hicho kitu huwa matokeo ya kwanza huwa kinazaa. Chochote kilicho hai kinachokuwa huwa kinazaa. Amen. Hata kama ni miti, itakwenda, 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 baadaye itaanza kutoa maua. Kadri inavyokuwa inaanza kutoa maua. Kisha toa maua inazaa mbegu. Hata manyasi haya utaona tu yanaota vinakuwa vidogo vidogo. Kadri vinavyoendelea kukua utaanza kuona vinaanza kutoa visuke fulani. Ndio kuzaa kwenyewe. Haya maua unayoona hapa yalikuwa yanaelekea kwenye kuzaa. Kwa imani inapokuwa huwa inamzalia matunda mwenye imani, lazima imfaidishe. Nilisema kwamba kwa watu wa Mungu imani ni sehemu ya maisha. Kwa sababu gani? Labda leo nataka nianze kuwaambia vitu vya msingi vikusaidie. Kama kweli wewe ni mcha Mungu, uko kwenye level ya watu wanaomwamini Mungu, kitu cha kwanza baada ya kuanza kutembea na Mungu, kuna vitu lazima uviache ambavyo ulikuwa unavitegemea kabla. Kama ulikuwa na hirizi, kama ulikuwa na nini, lazima tunakwambia kata, choma. Ukiona umeving'ang'ania, umeviweka kule ndani, hutaki kuvichoma, bado hujaingia kwenye ufalme wa Mungu. Bado kuna shida.
Sasa unajua ukishakata hilizi, ukafukua matakataka yale uliyokuwa umefukia kwenye vizingiti vya milango, ukachoma, ukakata zile shanga zilizokuwa zina simbi wanaita, zilizokuwa umezifunga kwa siri, kata na choma. Baada ya kuvimaliza hivyo vyote, unachotegemea kuishi kwako ni imani. Kwa imani ni sehemu ya maisha ya mcha Mungu. Kwa hiyo sio kitu cha kawaida, sio kitu chepesi chepesi, sio kitu cha kuchukulia kwa wepesi wepesi. Ni kitu ambacho unatakiwa uhakikishe unacho. Kwa sababu hapa duniani maisha ya mwanadamu ili yaende anaishi, awe na tumaini la kweli na lisilo la kweli, kuna namna mbili tu. Aidha uwe upande wa giza, utegemee vitu vya giza, utakuwa salama kigiza giza huko, na madhara yake ya kigiza giza utakuja kukutana nako huko. Lakini pia ukiwa salama upande wa pili, uwe na Mungu vizuri na ukae na Mungu vizuri, kwa sababu duniani kila namna ya maisha utakayoyaishi kuna mishale ambayo lazima uwe na fire extinguisher. Sawa eh? Lazima uwe na zimamoto. Sasa unajua ukiwa upande wa shetani utazima hiyo mishale labda kwa hirizi au kwa chale au kwa kitu fulani. Lakini ukiwa kwa Mungu tunasema kata hirizi, mishale yako itazimwa kwa imani. Sio kitu kidogo. Na hii ndio inatuonyesha kwamba Biblia haina hadithi, Biblia ina ujumbe. Na nakumbuka nilizungumza kwamba imani inapokuwa huwa ina macho. Tusome ule mstari sura ya 11 Waebrania, alafu tutaendelea. Uko hapa? Upo eh? Waebrania sura ya 11, nitasoma mstari wa kwanza na wa pili tu au mpaka wa tatu, kukukumbusha tu, alafu tuendelee. Biblia inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Maisha ya imani ni kuwa na uhakika na mambo unayoyasubiri kama ahadi kutoka kwa Mungu wako. Yatarajiwayo, maana yanayosubiriwa, yanayoaminika kwamba yatakuwa, ingawa kwa mazingira ya wakati huo hayapo, ingawa wakati mwingine mazingira yanakataa, wakati mwingine mahali unapopitia panasema hayo unayotarajia hayawezekani. Imani inasema hayo mambo ni hakika. Sehemu B anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani huwa inaanza kuona mambo ambayo macho ya nyama hayawezi kuona. Imani ni kitu cha rohoni, kwa sababu ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili. Hata mtu kufa huwa haanzi kufa mwilini, anaanza kufa rohoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka miezi mitatu iliyopita kuna dada mmoja akaota ndoto. Sikilize vizuri. Akaota ndoto. Yeye anatembea na rafiki yake, rafiki yake mpenzi sana.
Kwa akaota kwamba wametokea watu 9 na malungu makubwa, akampiga rafiki yake akafa. Nisikilize vizuri. Akampiga akafa. Ameota ndoto. Halafu alipoamka saa 9 usiku akanipigia simu. Analia, nimeota ndoto. Kuna watu wametokea, watu 9, mijitu imemshambulia rafiki yangu ambaye ni rafiki yangu wa karibu. Amekufa. Lakini baada ya huyu rafiki yangu kufa, wewe ukatokea. Alafu unajua hanijui, yeye ni Mzanzibari wala hanifahamu. Hajawahi kuniona. Yeye ananisikia tu redioni na akasema ukatokea wewe ukamwombea. Alafu ulivyomwombea akafufuka. Wale majitu wakamwachia akafufuka. So kesho yake wakaanza safari na rafiki yake wanakwenda mahali. Baada ya siku mbili nikamwambia kwamba Mungu akaniambia nimwambie kwamba hiyo kitu ulichoona sio rafiki yako, ni wewe. Kaomba kukataa, ni wewe sio rafiki yako. Baada ya siku mbili wakawa na safari na rafiki yake wanakwenda mahali fulani, wakapata ajali. Tairi ya basi ilipasuka ya mbele. Dereva alivyojitahidi anahangaika, ikapasuka na ya pili. Kwa hiyo akaingia mtaloni, yeye akavunjika mbavu 6 na kichwa kapasuka, damu ikaingia kwenye ubongo, ikavia kwenye ubongo. Kwa hiyo ni kama amekufa. Sasa rafiki yake akanipigia simu, yule dada yuko hospitali. Nikamwambia nina taarifa, ni miezi miwili imepita sasa. Nikamwambia nina taarifa ya hiyo, sababu rafiki yako huyu aliniambia. Kwa hiyo walipokwenda hospitali amekufa. Nikamwambia kwa sababu rafiki yako aliniambia kwamba nimekuja kukuombea wewe umefufuka, umepona, weka simu yako kwenye sikio. Sema madaktari wanakataa. Nikasema utampoteza rafiki yako, ingia kwa nguvu. So ni rafiki yako, wao ni madaktari tu. Uhusiano wako na wao ni tofauti na uhusiano wa wewe na rafiki yako. Wao wamekutana na nyinyi hospitali, lakini nyinyi mmetoka safari pamoja. Ingia kwa nguvu, sababu hakuna ndugu yao mwingine ambaye alikuwa kwenye yale maeneo. Akaingia kule ndani, wamemzungushia ile tambara la kijani, amekufa. Nikamwambia weka simu kwenye sikio, maana nina taarifa kwamba nitaomba atafufuka. Atakuja kutoa ushuhuda hapa siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikaomba, yule binti akatoa mapovu yale yanayokamataga roho za watu, mapovu kama mlenda mengi, akatapika. Madaktari wakashangaa, akafungua macho. Nimetoka kuongea naye asubuhi saa 12. Ametoka hospitali, ameenda nyumbani, maana walitoka hospitali madaktari Nairobi wakafungua kichwa, wakaenda kusafisha damu kwenye ubongo, wakaweka sijui ndani humo lidude gani, lile dude likaoza, akawa kama na kifafa. Nikamwambia fungueni, wakamfungua, tukaomba, wamemshona, amerudi. Baada ya kumshona nyuzi 36, juzi wananiambia zile nyuzi zote kabla ya kufungua nyuzi, kila tundu la nyuzi ni jipu. Kwa nataka kumrudisha hospitali, nasema msimpeleke hospitali, tukaomba. Nilivyoomba juzi, majipu yote yakapasuka mara moja. Kutoa usaha. Sasa unajua sisemei huu ushuhuda, nataka nikwambie imani ni kitu cha rohoni na kiko hai. Kwa sababu Ibilisi yeye anashughulika na ile roho ili kuua. Lakini Yesu alisema nilikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Ukiamini hautakufa mpaka wakati wa Mungu. Tunaiishi imani iliyo hai, na hiyo ndiyo inayozaa matunda kwenye maisha yetu. Anasema imani inaona mambo yasiyoonekana. Maana yake yenyewe inachungulia, inaona. Mtu mwenye imani huona kwa jicho la imani vitu ambavyo macho yake ya nyama hayaoni.
Na hawezi kuchanganyikiwa hata kama mazingira yanasema tofauti na anavyoona kwa imani. Kwa sababu unajua mazingira yanaweza yakawa yanaongea lugha nyingine, imani na yenyewe nayo inaongea kitu kingine, vitu viwili tofauti. Sauti ya macho ya nyama yanaweza yakawa yanapiga kelele kwa kadri yanavyoona. Sauti ya macho ya imani yanaweza yakaongea kinyume na sauti ya macho ya nyama. Najua kuna mtu naongea naye hapa. Kuna mahali unapita umechanganyikiwa, hauelewi, hauoni kuvuka. Mimi nasema hivi, jicho lako la imani likiona hapo mahali sio pagumu kuvuka. Unaona mahali hapo pagumu kuvuka kwa sababu unatumia macho ya nyama haya. Macho ya nyama yanachokiona ni kweli kabisa, lakini hayana uwezo wa kuona kwa jicho ambalo macho yako ya imani yanaweza kuona. So macho ya imani yanaona mambo ya sirini ya rohoni, kule ambako ndiko kuna chemichemi ya vitu vyote vinavyotokea kwenye macho ya nyama. Hata hayo mazingira magumu unayoyaona hayakuanzia kwenye ugumu huo. Mazingira hayo yanasukumwa na ulimwengu wa roho usioonekana. Hivyo unavyoviona unapitia huo ugumu unaoona unapitia unasababishwa na nguvu ya ulimwengu wa roho ambayo kwa macho ya nyama hauoni, ila unachoona ni matokeo. Biblia inasema maana kwa hiyo wazee wetu, yani kwa hiyo imani wazee wetu walishuhudiwa. Mstari wa 3, kwa imani, yani huu mstari una maana gani? Huu mstari una maana gani? Huu wa pili. Anasema kwa imani wazee wetu walishuhudiwa. Ana maana hii, unaweza usipaelewe vizuri. Lugha ya Biblia wakati mwingine ni fumbo, ni siri pia, mpaka ufunguliwe fahamu. Anasema kwa imani hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Maana yake nini? Maana yake ni hii: vitu unavyoviona unavisoma vilifanywa na kina Ibrahimu, na kina Isaka, na kina Yakobo, na kina Samueli. Vilifanywa na wale watu si kwa sababu ya nguvu zao, si kwa sababu ya akili waliokuwa nayo. Walivifanya kwa sababu waliamini. Vitu unavyoviona walivifanya kina Elia, akina Elisha, walivifanya akina Petro, akina Paulo. Walivifanya si kwa sababu ya vyeo walivyokuwa navyo, walivifanya kwa sababu haya yalikuwa ni matokeo ya viwango walivyoamini. Wao si miungu. Walizaliwa na baba na mama kama sisi, walikaa tumboni mwa mama zao miezi 9 kama sisi, wakazaliwa kama sisi, walikuwa kama sisi, lakini waliamini wakashuhudiwa. Wala sio malaika, ni watu. Hello. Asema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri, yani vilivyoonekana. Hello. Ukiona mti ule pale, ukiliona ili ua hapa, halikuanzishwa, lile la kwanza halikuanzishwa na mbegu, kwa sababu mbegu kwenye asili haikuwepo duniani. Mbegu ilikuwa kwenye moyo wa Mungu wa imani, akasema yawepo maua. Yalipotokea maua, neno limeshaumba. Kwa hiyo maua yanatakiwa yajitegemee kuzaa tena, kwa sababu yana uhai unaoendelea, yanakuwa na lazima yazae. Unasema unakula papai, wengine leo wamekula si matango si manini. Kuna watu wamekula matunda leo asubuhi, si umekula tunda gani?
Hilo la kwanza halikufanywa kwa mbegu, halikuoteshwa kwa mbegu iliyokuwepo, kwa sababu kwa asili haikuwepo mbegu. Ila Mungu aliamini akasema, vikatokea kutokana na imani, kwa sababu mbegu yoyote ile kwenye ulimwengu wa roho ipo, inasubiri mtu mwenye imani ili iweze kuibuka na ionekane kwenye macho ya nyama. Alafu ikianza kuzaa watu wengine waone, kwa sababu wao hawawezi kuona vile ambavyo viko kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sikiliza, maisha yako yamefungwa na uwezo wa imani yako. Unavyotaka uwe na unavyotaka maisha yako ya kesho yawe, yanategemea hayo maisha, yanategemea sana unavyoamini. Sasa unajua unaamini sasa, wakati unavyoamini havipo, ila vipo katika ulimwengu wa macho ya rohoni, macho ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huwezi kusubiri viwepo alafu sema unaamini. Lazima uamini wakati havipo. Kwa hiyo ukishindwa kuamini wakati havipo, usitegemee kwamba vitakuwepo alafu uamini, kwa sababu chanzo cha kufanya viwepo ni imani. Potelea mbali, ngoja nipige kelele tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niongee tu. Kuna wawili watatu, kuna mahali watavuka. Haleluya. Kuna wawili watatu siwezi kuwakosa hapa. Lazima nitapata tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisema kuna vitu vitatu vinavyokuwa: mtu wa ndani, yani yule wa rohoni. Jambo la pili ni imani kwenye maisha ya mtu wa Mungu. Ya tatu ni nguvu za kiroho. Hivi vitu vitatu lazima vikue: utu wa ndani, imani, nguvu za rohoni. Hivi vitu vitatu. Na ninazungumza mtu yule wa ndani. Nataka nizungumze mtu wa ndani, kwa sababu mtu wa ndani ndiye anabeba vitu hivi vyote. Vyote. Mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema imani ni kitu cha rohoni, tunaanza kuzungumza utu wa ndani. Tukisema nguvu za rohoni, tunazungumza mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu wa ndani ndio anabeba kila kitu, ndio mstawishaji wa kila unachokihitaji. Haleluya. Leo nataka nizungumze vitu ambavyo vinatokea mtu wa rohoni, mtu wa ndani anapokuwa. Vitu vinavyotokea mtu wa ndani anapokuwa. Nilisema kwamba kwanza, kitu cha kwanza mtu anapokuwa huwa kuna mabadiliko yanaonekana. Mtu anayekuwa rohoni, utukufu wa Mungu huongezeka, yani uwepo wa Mungu huongezeka ndani yake. Yaani ukikua tu rohoni, hata uwepo wa Mungu unaanza kuongezeka. Ule utukufu unaongezeka. Yesu aliomba Yohana 17:22, utukufu ulionipa ninawapa, utukufu ulionipa nimewapa. Yesu alipewa utukufu kwa sababu ukisoma Waebrania sura ile ya kwanza anasema Mungu husema na sisi kwa sasa kupitia mwana, kwa sababu mwana yeye ndiyo mng'ao wa utukufu wake. Na yeye sasa alipopokea ule utukufu, huwa utukufu anauachilia kwa watu wa Mungu, wale wanaomwamini. Kadri ambavyo inaendelea kukua rohoni, utukufu wa Mungu unaongezeka ndani yako. Tuiangalie Yohana 17, inawezekana wengine ni watoto hawajawahi kuisoma hii. Mstari tu mmoja wa 22, nitaanza na huo kwanza, alafu nitarudi kwenye mistari mingine. Yohana 17 mstari wa 22 anasema hivi: nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
Yaani ule uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu unapoongezeka tunakuwa wamoja sisi, alafu tunakuwa wamoja na Yesu Kristo. Mungu Baba na Mwana walikuwa wamoja na ni wamoja kwa sababu ya ule utukufu wao ambao unakwenda pamoja. Na sisi tunapoongezeka rohoni, tunakuwa rohoni, utukufu wa Mungu unatusogeza karibu na Mungu. Maana Biblia inasema tumefichwa. Uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho, lakini tumeketishwa pamoja na Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho. Kwa anasema utukufu ambao alipewa na Baba, Yesu aliuachilia kwetu. Lakini huu unaongezeka kadri ambavyo mtu anakuwa, anavyokuwa. Na vitu vingi huwa vinatokea. Kwenye somo hili nitakufundisha vitu vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 4, utaandika kama unaandika mstari wa kwanza mpaka wa 17, utasoma nyumbani. Mimi nitasoma vitu vichache tu vya kuanzia kwa sababu kuna vitu nakimbizana navyo. Mungu ananisukuma nikufundishe vikusaidie. Mstari wa kwanza sura ya 4, mstari wa kwanza anasema hivi: Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo uliyo nayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake. Sasa unaona hapa Mungu anamfundisha Musa imani. Alikuwa haamini. Anasema Bwana hawataamini hata nikienda, maana yake haamini kwanza mwenyewe. Hawezi kwenda kupambana na Farao wakati yeye mwenyewe kwanza haamini. Mungu anaanza sasa amemtia darasani. Kama na nini mkononi? Ni fimbo. Ni fimbo. Lo. Anasema itupe chini. Alivyotupa chini amekuwa nyoka. Sasa unajua nyoka anatokana na fimbo, hakutokana na Musa. Kwa hiyo pale Musa hana uhusiano wowote wa utukufu wa Mungu. Ila fimbo ina uhusiano na utukufu wa nani? Wa Mungu. Lakini anamfundisha imani, baadaye utukufu wa Mungu uhame kutoka kwenye fimbo uingie nani? Uingie kwa Musa. Hello? Sikiliza. Leo nakufumbulia fumbo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, unajua sasa kwa sababu amekuwa nyoka hawezi, anajua wakati huo Musa hawezi, hana neno ambalo anaweza kusema chochote juu ya ile fimbo. Akasema mshike kwa mkono wako. Sasa unajua pale ni mtihani, unamshika nani? Unajua, ngoja nikwambie, mwenye akili timamu kama za kwangu, akili takimbia haraka haraka. Huyu nilikuwa ni fimbo, nimetupa chini amekuwa nyoka, alafu mimi Mungu ananiambia nishike tena hiyo hiyo nyoka. Hii kitu kinachanganya akili. Nikimshika nyoka, kwanza nyoka simjui tabia yake, si anajulikana tabia yake. Ukimshika inakuwaje? Unajua lazima ujengewe imani. Lazima ujengewe imani. Sasa Mungu anamfundisha imani, anamwambia sasa, unajua ndugu, mfanye nini? Mshike. Sasa, nyoka ni kiumbe mdogo kuliko Farao, unaenda kupambana naye. Ukishindwa kumshika nyoka, maana yake huwezi kupambana na nani? Na Farao. Mshike. Kumbuka ile fimbo ilipokuwa nyoka, Biblia inasema Musa akakimbia. Mungu akasema wewe rudi hapo. Ndio Biblia inasema jamani, si ndio? Sikiliza, anasema mstari wa 3, akamwambia itupe chini, akaitupa chini naye ikawa nyoka. Musa akafanya nini? Biblia inasema Musa alikimbia. Sasa unajua unakimbia nyoka wakati mbele yako kuna Farao. Farao na majeshi.
Farao ana silaha. Ukikimbia nyoka, anamwambia usikimbie, rudi hapa. Sasa unajua huyu Mungu ananichanganya. Asema tena nirudi kwa nyoka. Unajua pale sio fimbo tena. Wala Musa hakuwa anaiona kifimbo fimbo, anaona ni nyoka. Sasa unajua na majaribu, mimi na majaribu. Hivi huyu Musa alikuwa na majaribu ya namna gani? Hapo unaambia Mungu sasa, si Mungu, unajua ni Mungu. Ana mamlaka, ni mkali. We rudi hapa. Usikimbie. Na sio tu kurudi hapa, mshike. Kama hapo watu wengine hata zirai hapo. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Tena sio kichwa, kamshike nini? Mkia. Akaunyosha mkono wake akamshika. Sasa sijui kama alinyosha haraka au alienda ile kwa kuna sijui alinyosha mara moja akashika mkia, sijui hiyo picha, sielewi. Ila kila mmoja anaweza kufikiri ingekuwa wewe ungemshika tu haraka au ingekuwaje. Lakini kulikuwa na mazingira fulani magumu. Anasema akanyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake. Jina la Yesu Kristo. Anaweza kushika afa karudi kwa nini? Haamini tena kama alivyokuwa anaamini mwanzo. Imani huwa inalelewa na kukuzwa. Siamini baada ya kumshika yule nyoka karudi kuwa fimbo. Siamini kama Musa alibaki na imani ile ya kwanza. Ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea. Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa una ukoma, umekuwa mweupe kama theluji. Nisikilize vizuri. Utukufu wa Mungu ulikuwa kwa nyoka. Nyoka. Baada ya Musa kumshika yule nyoka, utukufu wa Mungu kahamia kwa nani? Kwenye mkono wa nani? Wa Musa. Anasema weka mkono wako kifuani, weka mkono wako kifuani, umekuwa na ukoma. Anasema rudisha tena, akakuta mkono tena umekuwa safi, amepona. Imani pia imefanya nini? Imeongezeka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda tuende haraka nisome hii habari haraka, alafu kuna kitu nitazungumza baadaye. Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa una ukoma, umekuwa mweupe kama theluji. Akasema tia mkono wako kifuani mwako tena. Akautia mkono wake kifuani mwake tena, na alipoutoa kifuani mwake, kumbe umerudi hali ya mwili wake, yani amepona. Basi itakuwa wasipokusadiki wala kuisikiliza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikiliza sauti ya ishara ya pili. Kisha itakuwa wasipoamini hata ishara hizo mbili wala kuisikiliza sauti yako, basi yatwae maji ya mtoni uyamwage juu ya nchi kavu, na yale maji uyatwayayo mtoni yatakuwa damu juu ya nchi kavu. Musa akamwambia Bwana, Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Akasema, Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wake huyo utakayemtuma, yani tuma mwingine. Bado unasikia, mkono umeonyesha muujiza, ukoma na kila kitu, nyoka na fimbo ninayo, lakini kwenda kwa Farao bado. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yaani sawa hivi vyote Mungu sawa, lakini niende tena kwa Farao. Sasa unajua Musa alikuwa ameishi na Farao. Farao hakuwa mgeni kwake. Maana Musa alikulia kwa Farao. Kwa hiyo tabia zote za pale ikulu alikuwa anazijua. Mauaji yote aliyokuwa anaua watu Musa alikuwa ameshuhudia kama kijana wa ikulu pale. Watu walikuwa wanachimbiwa akiwa hai mle kwenye makasiri yale, anafahamu. Sasa anamwambia nenda. Pamoja na kwamba fimbo imekuwa nyoka, ukoma umetoka, lakini kwa Farao tuma mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua ukiendelea kusoma alimtuma waende pamoja na Haruni. Niache hiyo habari, baadaye nitakuja kuzungumza. Haleluya. Lakini Musa hakubakia tu kutegemea fimbo. Musa baada ya kutoka Misri, ni kweli alikuwa amepigana na Farao kupitia ile fimbo, lakini kuna kipindi kilifika Mungu anasema sasa hautaitegemea fimbo tena. Hebu tuangalie Kutoka 34. Naomba tuangalie kitu hapa. Hiki ninachozungumza. Kutoka 34 mstari wa 27 mpaka 35. Mstari wa 27 anasema hivi: Bwana akamwambia Musa, andika maneno haya, kwa kuwa mimi nimefanya agano nawe na pamoja na Israeli kwa mjibu wa maneno haya. Naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake, hakula chakula wala hakunywa maji. Naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, hizo amri 10. Musa, sikiliza, ili kukuza imani na utukufu wa Mungu endelee kuongezeka kwa Musa, Mungu alifanya mabadiliko. Musa alilazimika kuna kipindi aanze kwenda mlimani. Lakini tunaona huku nyuma Musa hakuwahi kuomba kwamba ile fimbo igeuke kuwa nyoka, si ndio jamani? Lakini ikafika mahali fulani katika kuenenda na Mungu, ili utukufu wa Mungu sasa ujae kwa Musa badala ya kukaa kwenye fimbo, Mungu akaanza kumwambia panda huku ongea na mimi. Hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai, na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mkononi mwa Musa. Hapo aliposhuka katika mlima, Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa, kwa sababu amesema naye. Basi Haruni na wana wote wa Israeli walipomuona Musa, tazama ngozi ya uso wake iling'aa, nao wakaogopa kumkaribia. Musa akawaita Haruni na wakuu wote wa kusanyiko wakarudi kwake. Musa akasema nao. Baadaye wana wa Israeli wote wakakaribia, akawahusia maneno yote ambayo Bwana amewaambia katika mlima Sinai. Na Musa alipokuwa amekwisha kusema nao, akatia utaji juu ya uso wake. Lakini desturi ya Musa ilikuwa alipoingia mbele za Bwana kusema naye, kuvua huo utaji mpaka atoke. Akatoka akawaambia wana wa Israeli maneno yote aliyoambiwa. Wana wa Israeli wakauona uso wa Musa ya kuwa ngozi ya uso wake Musa iling'aa, naye Musa akautia utaji juu ya uso wake tena hata alipoingia kusema naye. Sikiliza nikwambie, baada ya kuenenda fimbo ilibaki na Haruni. Kwenye kuenenda fimbo ikabaki na Haruni. Mungu akamwambia sasa utaanza kuja mwenyewe huku kwangu, taongea na mimi. Mwache Haruni akae kule na fimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautategemea tena fimbo, bali utategemea neno langu, nitasema na wewe. Halafu utakwenda kusema na Israeli. Na Biblia inasema alipokuwa anaanza kuendelea kusema na Mungu, utukufu wa Mungu ulijaa kwa Musa, sio kwenye fimbo tena. Na Biblia inasema kwamba alipokuwa anatokea kwa Israeli, walikuwa wanakimbia uso wake kwa sababu uso wake ulikuwa unang'aa. Alichofanya akawa anafunga utaji usoni. Akienda kusema na Mungu anautoa, utukufu unaongezeka. Akianza kushuka kwenda kuongea na Israeli anafunga. Sasa unajua hiyo ni agano la kale, sio agano jipya kama leo. Amen. Kwa sababu kwenye mazingira yale, hata kama Musa utukufu haupo, watu wakiona lile likitambaa wanasemaje? We kajaa nini? We sione hivi.
Ja, utukufu huyo usimuone, kumbe utukufu wala utukufu wa leo hauko hivyo. Kadri ambavyo tunaendelea kuamini na kutembea na Mungu, utukufu wa Mungu unaonekana ndani yetu. Haleluya. Korinto ya pili sura ile ya 3. Korinto ya pili sura ile ya 3. Mstari wa 7 tutasoma mpaka ule wa 13. Inazungumza habari ya huu utukufu. Mstari ule wa 7 anasema hivi: basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa kwa kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kuutazama kukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika, maana ulikuwa wakati mwingine unaondoka. Je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? Kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu, siuze, yani si zaidi huduma ya haki ina utukufu nao zidi? Maana hata ile iliyotukuzwa haikuwa na utukufu hivi, kwa sababu ya utukufu uzidio sana. Kwa maana ikiwa ile inayobatilika ilikuwa na utukufu zaidi sana, ile ikaayo ina utukufu. Basi kwa kuwa tuna taraja la namna hii, twatumia ujasiri mwingi, nasi si kama Musa alivyotia utaji juu ya uso wake, ili kwamba Waisraeli wasitazame sana mwisho wa ile ilikuwa ikibatilika. Ila tuache hiyo. Anasema ule wa kwanza wa Musa ulikuwa unabatilika. Mstari wa 18 turuke kidogo. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Yaani utukufu wetu nazidi, tunatakiwa kutoka utukufu kwenda utukufu. Sio kama wa Musa. Sema wa Musa ulikuwa unabatilika, lakini wa kwetu unapaswa kuongezeka, utukufu kwenda utukufu. Lakini nini kitafanya utukufu wa Mungu uongezeke? Kadri ambavyo neno la Mungu linavyojaa ndani yako, yule mtu wa ndani anavyokuwa na kuchanua kutokana na malisho unayopata ya neno la Mungu na maisha unayoyaishi, ndivyo utukufu wa Mungu unaendelea kuwa mwingi kwako. Haleluya. Unajua kwa kawaida Mungu alipokutana na Musa, na Mungu huwa anaanza hivi hivi. Mungu alipokutana na Musa, Musa hakuomba, si unaelewa? Kwani Musa alikuwa anaomba akutane na Mungu? Hakuomba. Mimi sijaona mahali aliomba. Alikuwa tu anachunga lile kundi la Yethro. Mungu akamtokea kama alivyokutokea wewe, haukuomba. Lakini haiwezekani kuendelea kuishi maisha ya neema ukitaka kukuza imani yako. Kuna mahali hata kutokea kama ambavyo alikutokea mwanzo. Kuna mahali anataka uombe, kuna mahali anataka ujifunze neno la Mungu, kuna mahali anataka jitihada ya kutafuta uso wake. Mwanzo Musa hakuomba. Sikiliza nikwambie, yeye alikuwa anachunga kundi la mkwe wake tu. Yeye Mungu akamchagua akasema, huyu hapa nataka nimtume kwa Farao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, na alipomwona anasema huyu hawezi kuamini hivi hivi, lazima nianze kumwaminisha kupitia vitu vinavyoonekana. Sema una nini mkononi? Na fimbo. Sasa unajua ile fimbo alikuwa anaiamini. Sikiliza vizuri. Imani ya Musa ilikuwa imejengwa kwenye fimbo kabla hajawa na imani ya kwa Mungu. Kwa nikufundishe imani bwana. Si uko tayari? Inawezekana wewe umeweka imani yako kwenye kitu fulani, mafanikio yako yatachelewa sana. Yatachelewa sana. Unajua kuna mtu ana imani lakini anaamini kupitia kitu fulani. Usifanye hivyo. Musa alikuwa anaiamini. Imani yake ya kwanza ya Musa ilikuwa kwa fimbo. Sasa alipokuwa na fimbo anasema nikutana na dubu, nikutana na mnyama, nitafanya, nitampiga. Unaona, nitamfanyia hiki na fimbo nayo. Alikuwa anaiamini ile fimbo. Kwa hiyo alikuwa amewekeza imani yake kwenye fimbo. Usalama wake alikuwa anategemea fimbo. Na Mungu akaanzia kule kule kwenye fimbo. Kuna mahali Mungu ataanzia Kukutengenezea imani yako. Lakini kadri unavyoendelea kuwa na Mungu, Mungu anataka uachie hapo, aanze kuweke msingi mwingine kwa imani. Hello? Kwa hiyo hakuwahi kuomba, ilikuwa ni neema tu. Lakini hatukui tu kwa neema, tunakutana na Mungu kwa neema. Lakini pia katika vita yote aliyopigana na Farao, Musa alitumia fimbo, si unaelewa? Alitumia fimbo. Hello? Alitumia fimbo. Vita ilipoisha tu na Farao, hauoni Musa akitumia fimbo tena. Wala Joshua aliyeachiwa ile safari hakutumia nini? Hakutumia fimbo. Alipomaliza vita na Farao, amevuka bahari ya Shamu, anakwenda kukutana na nchi za Wafilisti. Biblia inasema walianza kupigana kwa mikono. Pamoja na kwamba Musa alikuwa na ile fimbo, lakini walianza kutumia silaha. Musa anakufa, fimbo ilikuwepo, lakini Joshua hakutumia fimbo. Ndio maana ukitaka imani yako ikue, usimweke kwenye engo fulani Mungu kwamba uangalie hapo ndipo uwekeze imani yako hapo, utafeli. Utafeli na imani yako haiwezi kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninaona wakati wanaendelea kupigana, wanatoka, wanaanza kupigana, inaanza kugeuka nyoka ile fimbo kwa Farao, inameza zile fimbo za wachawi. Aliendelea kutumia fimbo. Fimbo. Wamekuja kwenye ile Kutoka sura 14, wamefika pale bahari ya Shamu. Mungu anamwambia nyosha fimbo yako. Ni fimbo. Hatuoni wakiomba, hatuoni wakifunga na kuomba, wanatumia tu nini? Fimbo. Lakini walipomaliza vita na Farao, wamevuka bahari ya Shamu, fimbo tena haikutegemewa. Sikiliza nikwambie, wameshakuwa, wameona matendo makuu mengi ya Mungu. Sasa Mungu anasema mtatumia nguvu yenu mkapigane, mkiamini mkapigane na maadui zenu, mimi nitawatangulia. Sasa unajua mtakwenda sasa kwa kutegemea sanduku la agano. Maana mtategemea msingi wa imani yenu mnawekeza kwenye neno. Imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 10:17. Hamtatumia tena fimbo, bali mtaliamini neno langu. Kwa hiyo mkipigana vita mtatanguliza sanduku la agano. Maana yake mtatanguliza neno langu. Msingi wa imani yenu mtaweka kwenye neno langu, lakini kwenye vita mtapigana, halafu neno langu litawatangulia ili kuwatetea kinyume na maadui zenu. Hapo imani sasa imekuwa na utukufu wa Mungu umekuwa. Hello? Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuomba mpaka Wamisri wanazama baharini. Hakuomba. Ambia we piga bahari igawanyike, si ndio? Halafu anamwambia piga irudi. Wao niko piga tu, niko piga. Ndugu sikiliza nikwambie, kuna wakati utatumia fimbo na Mungu anataka ubadilishe namna ya kuamini. Wewe unapiga tena kwa fimbo, utavipiga havipigiki. Sasa Mungu kahamisha namna ya kumwamini, wewe unaendelea kuamini nini? Fimbo. Sasa unajua wakati wamekutana na Wafilisti, hata Musa angeichukua ile fimbo aizungusha watupie, isingefanya kitu. Maana ulikuwa ni wakati sasa wa kuamini neno. Utukufu wa Mungu ulihamia kwenye neno. Asema neno la Mungu ni moto, neno langu ni nyundo, neno la Mungu ni upanga. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walilazimika kuamini Torati ili kupigana vita kwa imani na mikono, sio fimbo tena. Kitabu cha Kutoka sura 17, angalia pale mstari wa 8 mpaka 16.
Kutoka 17. Kitabu cha Kutoka 17 mstari wa 8 mpaka 16. Neno la Mungu linasema hivi: Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Joshua, tuchagulie watu tu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Musa nitakuwa nayo mkononi mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mstari wa 9, sikiliza tu vizuri. Musa akamwambia Joshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Lakini Joshua akafanya nini? Akapigane. Okay. Basi Joshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Walikuwa sasa wanaomba. Ikawa Musa alipoinua mkono wake Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake akalikalia. Sasa unaona, imani yako ukiweka msingi kwenye kitu fulani tayari ni tatizo. Ibilisi naye anataka kile kile. Biblia inasema walikuwa wananyanyua fimbo hivi. Wako kule mlimani wamenyanyua fimbo hivi. Lakini Biblia inasema ghafla mkono wa Musa ikawa ikoje? Mizito. Tatizo likaja. Ikilemewa kishusha tu, kule kina Joshua wanafanya nini? Wanauawa. Wanauawa. Wameuawa, nyanyua tena. Maana imani iko kwenye kitu fulani. Mkono shetani naye akaweka uzito kwenye mikono ikawa mizito. Mara anachoka na shusha. Na wale akina Haruni na Huri nao wamechoka, wakaamua watafute jiwe waweke kwenye jiwe. Maana hata na wao nao wameshikilia mikono ya Musa na wenyewe nao wamefanya nini? Wamechoka. Ukiwekeza imani yako eneo fulani ambalo Mungu hajasema, utachoka. Maana Musa akachoka, wasaidizi nao wamefanya nini? Wamechoka. Maana ile imani haiko katika neno ambalo lingekaa ndani, huwezi kuona mzigo wa kuchoka. Wao wanategemea fimbo. Baadaye Mungu akaona hamtatumia fimbo, mtaniamini. Ndio Musa kaanza kupanda kule mlimani na kwenda kuchukua mbao, lile neno la Mungu lililoandikwa kwenye vibao vya mawe, ili waliamini sasa neno, waamini Torati. Utukufu wa Mungu ukazidi kuwa mkubwa kuliko utukufu wa fimbo. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa ndani anapokuwa, kuna mambo yanabadilika. Lazima uhakikishe utu wa ndani unakuwa. Jambo la kwanza linalobadilika, kuwaza kunabadilika, mawazo yanabadilika. Nazungumza mtu wa ndani. Utukufu wa Mungu unaongezeka, imani inakuwa, lakini kinachotakiwa kianze ni ule mtu wa ndani aanze kukua. Na mtu wa ndani anapoanza kukua, kuwaza na kwenyewe kunabadilika. Namna ya kuwaza kunabadilika. Usifikirie unavyowazaga wewe na mimi ndivyo ninavyowazaga. Ni tofauti sana. Yaani usifikirie hata siku moja. Mimi hata kama naongea na wewe, tunaongea pamoja na kujibu, naona nijibu, usifikiri nawaza kama wewe. Na usifikiri na kuona kama unavyoniona mimi nakuona. Usiogope, huo ndio ukweli tu, nasema tu ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa nini? Kwa sababu mimi kukua kwangu rohoni Na kukua kwako rohoni. Kadri ambavyo kama tuko tofauti, ujue na mawazo yetu yako tofauti. Sio mawazo tu, na mitazamo pia iko tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio tu mitazamo, na namna ya kuamini iko tofauti. Kwa kama tunatofautiana kwenye eneo la kuamini, usifikiri mtazamo wangu na mtazamo wako vitakuwa vinalingana. Mtazamo wangu na wakwako vikilingana, maana yake na imani yetu inafanya nini? Inalingana. Kama imani yangu iko tofauti na ya kwako, usifikiri nitakavyokuwa na waza juu ya jambo fulani hilo hilo ambalo naliwazia wewe, usifikiri nitawaza kama unavyowaza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nikwambie kitu. Nitoe tu mfano wa mambo ya kawaida ya duniani. Mtu ambaye leo anatembea labda na milioni 20, hapati shida ya milioni 20. Anapowaza juu ya fedha, na wewe ambaye una uwezo wa kutembea labda na shilingi milioni 1 kwa mwezi au shilingi 500,000, 300,000, anavyowaza juu ya fedha sivyo unavyowaza wewe juu ya fedha. Kwa sababu kama una milioni 1 utawaza labda nipate milioni 250 hivi. Unaona? Yeye ana milioni 30 atawaza nitafanyaje nipate milioni 50. Umesikia? Mawazo yake juu ya fedha hayawezi kuwa kama mawazo yako juu ya fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu ambaye amejenga nyumba na ana shamba hawezi kuwaza kununua kiwanja. Wewe ambaye hujajenga unawaza wazo la kwanza kufanya nini? Kununua kiwanja. Yeye atawaza kitu kingine. Tunatofautiana kwenye kuwaza kwa kadri ambavyo tunakuwa kimwili kwenye maisha ya kimwili na kadri tunavyokuwa kwenye maisha ya kiroho. Mawazo yanatofautiana. Kwa sababu kuna mambo ambayo tunadhani kwamba ni makubwa makubwa ambayo hata akili zetu wakati mwingine haziwezi kuyawaza kwa sababu tu ya utoto. Wakati mwingine hata kuomba hatuwezi kuomba. Ni kwa sababu ya viwango vyetu vya kukua rohoni. Lakini mtu ambaye amekuwa rohoni anaweza kawaza na akaomba hivyo vitu, lakini wakati mwingine sisi hatutaweza. Unaona? Kwa sababu hivyo hivyo hata kwa Musa kuna mahali, hakuna mahali aliombea fimbo, si unakumbuka? Kwani kuna mahali aliombea, nataka niombe fimbo yangu iwe nyoka, nataka niombe iwe. Inawezekana kweli? Isingewezekana. Kwa sababu ya mahusiano yake na Mungu na utu wake wa ndani, kadri ambavyo ulikuwa unamjua Mungu, asingeweza kufikiri kwamba siku moja nitarudi kwa Farao, sasa fimbo wewe na kuombea uwe nyoka. Alimwambia ombea fimbo yako iwe nyoka, angesema ili iwe nini? So mimi nachunga kondoo kundi la Yethro. Nyoka kwanza anaweza kagonga wanyama, si ndio? Kwa kadri unavyokuwa lazima ujue kuwaza kwako kunabadilika, mtazamo wako unabadilika, lakini na kuamini kwako nako kunabadilika. Na kadri ambavyo unabadilika na utukufu wa Mungu unafanya nini? Unaongezeka. Halo. Kipindi kile Musa yuko kule Midian na ile fimbo. Ungemwambia hii fimbo itakuja ikuvushe baharini, asinge hata kukuelewa. Na wewe kuna mambo fulani kwa sababu ya utoto haujakuwa ufikie level kwenye eneo fulani, kuna mambo ambayo ni haki yako lakini hujawahi hata kuyagusa kumwambia Mungu nataka kitu fulani. Unaomba yale ambayo ni yako ndani ya uwezo wa kuwaza kwako na yako ndani ya uwezo wa mtazamo wako, lakini yako ndani ya uwezo wa imani yako. Utaomba kwenye wigo ule ule. Lakini ukikua, hata wigo wa kuomba na wigo wa kuwaza na wigo wa kutazama unatofautiana.
Hello. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wanaosoma shule anaweza kuamini kuchukua kombi fulani ya masomo mwanzo, na anapoamini kuchukua hiyo kombi ya masomo, mchepuo wa masomo fulani, anaamini atakuwa mtu fulani, si ndio? Anaamini atakuwa mtu fulani, lakini wakati anachagua yale masomo hajajua ugumu wa yale masomo yalivyo, lakini pia hajafocus kabisa kwa imani kwamba mimi nitakuwa mtu fulani. Sasa akikutana na ugumu wa masomo anasema nimebadilisha, badilisha kombi. Sasa unajua unapobadilisha kombi maana yake umebadilisha na wewe kuwa mtu fulani. Ni utoto. Sasa imani ikikua inabulula hata hayo magumu ambayo yanazuia wewe kuwa mtu fulani. Inapambana na hayo, lazima ipigane na hayo, ikuvushe hapo, ikufikishe wewe kuwa mtu fulani. Kwa nataka niwe mwanasheria, akikutana na mambo magumu tena anabadilisha kombi, maana yake amepoteza kuwa mwanasheria. Nataka kuwa mwanasayansi, sijui tena akikutana na hesabu imemsumbua, sasa hesabu natoa, nabadilisha kombi. Unajua sio mwanasayansi tena, hutarusha ndege tena, umepoteza na urubani, umepoteza na kila kitu, umepoteza udaktari, umepoteza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukifuatilia historia ya Israeli, kwa sababu ya upungufu wa imani kuwa ndogo na kwa sababu ya kukua na shida ilikuwa wao walikuwa hawamsikii Mungu, ila Musa peke yake ndiye alikuwa anamsikia Mungu. Kwa hiyo walikuwa wanapata ujumbe kupitia Musa. Wao hawakuwa na neno ndani yao. Walipokuwa wanakutana na magumu, walikuwa wanaisahau Kanaani, wanakumbuka wapi? Misri. Asema tutafute mtu aturudishe Misri. Manake umepoteza maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso sura ya 3, nataka kumaliza na vitu nitakuja kuongea siku zilizoko mbele.
Sura ya 3. Nataka kumaliza na vitu nitakuja kuongea siku zilizoko mbele, Jumapili ijayo, vitu vizito.
Efeso sura ya 3 mstari kuanzia ule wa 7, mstari wa 7. Ule mstari wa 20 anazungumza, anasema kuna mambo ambayo huwa hatuwazi wala kuyaomba, lakini Mungu huyatenda kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Sura ya 3 mstari wa 7 anasema hivi: Injili hiyo ambayo nalifanya mhudumu wake kwa kadri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa kwa kadri ya utendaji wa uweza wake. Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika, na kuwaangaza watu wote wajue habari ya madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu ambavyo ni siri za ulimwengu wa roho katika ile mamlaka ya ufalme wa Mungu. Anasema tutakapokuwa tunaendelea kujifunza zile siri zinafunguka. Sasa, kwa kadiri ya kusudi la milele alilokusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu. Katika yeye tunao ujasiri na uwezo wa kukaribia katika tumaini kwa njia ya kumwamini. Basi naomba msikate tamaa kwa sababu ya dhiki zangu na kwa ajili yenu zilizo utukufu kwenu. Sasa mstari wa 20 anaanza kuwatia moyo. Walikuwa wanatarajia baada ya kuwafundisha zile siri za Mungu na madaraka ya Mungu, waliona kuna kufanikiwa wakaamini, lakini wakakutana na dhiki. Yule mhubiri mwenyewe anaanza kupita kwenye magumu.
Alafu na wao wanaanza kupita kwenye dhiki, wataka kukata tamaa. Kuna mambo waliona hayawezekani na hawakuwa wanayaomba. Paulo anawakumbusha kwenye mstari wa 20, anawaambia hivi, basi na atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Anawasisitiza kwamba kuna mambo kweli tunaweza tukashindwa kuyawaza kwa sababu ni makubwa, ni magumu kwetu, lakini anasema iongezeke nguvu ndani yetu, Mungu atafanya kwa kadiri ya nguvu. Yaani wasiangalie ule ugumu, wasiangalie mapito anayopitia yeye, waendelee kutengeneza mazingira, nguvu ya Mungu iweko ndani yao, wamwamini Kristo aliyewaita. Anasema Mungu anaweza kufanya mambo ambayo hatuwazi wala hatuyaombi, ila ndani yetu iwepo nguvu. Haleluya. Kwa hiyo mtu anapokuwa rohoni, ufahamu wake huongezeka, kumsikia Mungu pia huongezeka, na kujua namna ya kutembea na Mungu pia huwa kunabadilika. Ukiona unabaki vile vile tu mwaka jana, mwaka juzi, lakini mpaka mwaka kesho, ujue wewe utu wako wa ndani haukui rohoni. Kwa sababu Mungu ana kawaida moja. Mungu huwa anabadilisha staili ya namna ya kuenenda na mtu. Kwa kadri unavyokuwa rohoni ndivyo ambavyo Mungu anaanza kubadilisha namna ya kuenenda na wewe na namna ya kuongea na wewe. Kuna wakati mwingine mimi nilipokuwa ni bado mtoto, nilikuwa bado mtoto, Mungu alikuwa anasema na mimi kwa urahisi kweli. Mimi nilikuwa tu nikiumia nikawaza, Mungu anaongea, anasema na mimi, anaongea na mimi. Nikikosea kidogo, Mungu anatokea mkali, ananikemea. Sasa kadri nilivyoendelea kukua, wakati mwingine naanza kupita mahali fulani na oh, baba, si nini, kimya kimya kabisa. Nikitulia, Roho Mtakatifu ananiambia mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sio kwa kila wakati Mungu aseme naye. Sasa ndio maana unaweza kugundua watu waongo. Kila akisema anasema Mungu kasema, Mungu kasema, ni uongo. Ni uongo. Mimi namtumikia Mungu naye mfahamu. Ni uongo. Ni kujikweza ili aweze kutawala akili zako. Mungu hayuko hivyo. Biblia inasema Mungu alikuwa anawanyamazia akina Isaya mpaka mfalme Uzia anakuja kufa, ndipo Mungu anaanza kumuona tena anaongea naye. Biblia inasema kwamba wakati Ibrahimu anatembea na Lutu na Mungu hakumtuma atembee na Mungu alinyamaza. Walivyotengana na Lutu, Mungu akaongea na Ibrahimu. Wewe unasema nini Bwana? Eti kila siku Mungu kasema. Kitu kicho hakipo. Kitu hakipo. Sasa unajua kuna hatari sasa. Ulishazoea Mungu anaongeaga na wewe kwa lugha fulani, anapobadilisha wewe unabaki mtoto unasubiri aongee kwa namna hiyo. Kumbe anaongea kwa njia nyingine na hauelewi, ukasema Mungu hajasema na mimi. Kumbe kasema. Lazima ukue ujue. Akibadilisha staili ya kuongea na wewe umeshajua ameongea na mimi kwa namna hii. Vinginevyo unaweza ukakaa unasubiri Mungu anatema, namsubiri, nimesema naye, nasubiri afanye kitu fulani, na wewe unasema Mungu hajasema na mimi. Kumbe yeye amesema. Na unasema hajasema na wewe kwa sababu unajua yeye anasemaga kupitia fimbo ya nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe fikiria akina Joshua, Mungu amepigana nao wa Misri kwa fimbo, wamevuka bahari ya Shamu kwa fimbo. Sasa unajua wanakwenda wanakutana na Amaleki, Mungu anasema sasa mpigane. Okay. Lakini imefika mahali fulani wanakwenda kuvuka mto Yordan. Mungu asemi tena tangulizeni fimbo, anasema makuhani watangulie wakanyage nyayo zao kwenye mto Yordan, halafu utatindika Israeli watapita. Wanakanyaga nyayo, maji yanakwenda, halafu wanasimama, jeshi linapita, halafu wanatoa nyayo zao makuhani na sanduku la Mungu linavuka, maji yanarudi yanaendelea. Wewe unasubiri fimbo. Kuna namna ambayo mtu akikua Rohoni hata kuwaza kunabadilika, kusikia pia namna ya kumsikia Mungu kunabadilika, kuenenda na kutembea na Mungu na kenyewe kunabadilika. Ukiwa mtoto utabaki pale, wewe unatumia fimbo wakati fimbo imesha expire. Bwana Yesu asifiwe sana. Fimbo ime expire, wewe unaitupa baharini. Unajua itaelea tu. Sema Mungu uko wapi? Mbona ulikuwa unatumia fimbo hiyo alafu tena Mungu, au Mungu umeniacha? Sasa sijakuacha wewe, ila nimeiacha fimbo. Hello? Nimesemaje? Mungu anasemaje? Sijakuacha wewe, ila nimeiacha fimbo. Kwa nini nimeiacha fimbo? Fimbo haiamini na kutaka wewe unaiamini. Glory to God. Unanielewa ninachoongea wewe? Lazima tukue. Lazima tukue. Unaweza kushangaa ulizoea kufanya jambo hilo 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 hilo. Mungu anasema sasa sikia, ninakwenda na wewe kufanya jambo lingine, eneo lingine. Wewe unabaki pale, alafu unabaki Mungu hayupo, wewe unang'ang'ana hapo. Alafu unaanza kugombana na Mungu. Unasema unajua Mungu uko wapi? Anasema Mungu nipo lakini siko hapa, ila nimesogea pembeni, niko mahali pengine. Njoo hapa. Unasema mimi sijakusikia Mungu. Anasema hujasikia, nimeongea na wewe. Wewe usubiri uongee na kijiti. Na unajua kwenye kijiti Mungu aliongea na Musa siku moja tu kwenye kijiti. Hakuwahi kuzungumza na Musa tena kwenye kijiti hata siku moja. Alibadilisha akaanza kutumia fimbo. Na baadaye akaacha kutumia fimbo ili Musa ategemee kusikia neno la Mungu. Sasa akasema unajua nakuja hapa kwenye kijiti tena uanze kuongea. Si unajua ulisema na mimi kupitia kijiti kilikuwa kinawaka hakiteketei. Mungu nimesimama hapa sasa siko tena kwenye kijiti. Kwa sababu shida yangu haikuwa kijiti, shida yangu ilikuwa ni kijiti, nikitumie kijiti kushika moyo wako. Nataka moyo wako sio kijiti tena. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ukubali kukua. Na unakuwaje? Lazima uombe, lazima usome neno la Mungu, lazima ukae kwenye uwepo wa Mungu, lazima uwe na muda na Mungu. Tafuta kuwa na muda na Mungu. Usiwe busy kila wakati na vitu vyako. Tafuta kuwa na muda na Mungu. Hiyo Biblia yako usisubiri kuifungua Jumapili tu. Hebu na siku za katikati fungua, soma. Kuna watu wamekuja hawana hata Biblia kanisani. Hebu nyosha mkono wako juu niwafukuze hapa kanisani. Nyosha mkono. Umeogopa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua usitegemee, mimi nakataa usitegemee simu za simu, Biblia za kwenye simu. Nimeshagundua. Wakija hawa kina Android wakija kuzima mtambo wao, kila kitu kitaondoka. Akina Google ikija kucollapse wanaizima, na Biblia zilishachakaa, zilishaishaga, zimeliwa na mchwa. Nunua Biblia hata kama 10 ziwe ndani. Wewe ziweke tu. Kuna kipindi kitakuja Biblia hazitatengenezwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie. Maisha ya Eliya kama nabii, mtumishi wa Mungu. Siku anataka kushindana na Ahabu, Biblia inasema alisema hivi, mvua haitanyesha mpaka kwa nini? Kwa neno langu. Hello? Alisema tu. Na mvua unajua haikunyesha miaka 3.5 inavyosema. Haikunyesha mvua kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua wakati Mungu anataka sasa mvua inyeshe, Eliya alilazimika kupita kwenye vita ili kupigana na wale walikuwa wanazuia mvua, wamesababisha mvua izuiliwe, manabii wa Baali na uchawi wa Jezebeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya.
Sasa unajua kwenye vita ile asingeweza kutegemea kusema tu neno, alilazimika atengeneze madhabahu, amuombe Mungu, aombe moto ushuke kulamba nini? Kulamba ile sadaka na kuni. Hakusema tena kwa neno langu sadaka iliwe. Haikuwezekana. Mungu alitaka, lakini sikiliza nikwambie, Mungu hakuendelea kufanya hivyo na Eliya. Wakati Eliya anataka mvua sasa inyeshe, ukisoma ile Wafalme ya Kwanza sura ya 18 utagundua hivi ninavyoongea. Ukiendelea kusoma vizuri umetulia mpaka 19. Jumapili nitaiongea vizuri. Biblia haisemi kwamba Eliya tena alisema kwa neno langu mvua inyeshe. Alilazimika kupanda kwenye mlima kwenda kuomba. Kumbuka aliifunga kwa neno lake, lakini kuirudisha, Mungu anamwambia huirudishi kwa neno, kwa sababu wewe sio Mungu. Nimebadilisha style. Sasa mvua utairudisha, lazima ugharimie. Panda kimlima ukaombe. Na Biblia inasema mjakazi wake alipanda mara ya kwanza hakuna mvua, ya pili hamna mvua, mpaka sita hamna mvua, ya saba anasema anaona kule baharini kama kimkono cha nani? Cha mtu. Sasa unajua umeomba siku ya kwanza na ulizoea kusema kwa neno iwe, halafu inakuwa, halafu umeomba siku ya kwanza hamna kitu, siku ya pili hamna kitu, unaweza kusema Mungu uko wapi? Kwa sababu ulizoea kusema tu nifanye, si ndio? Mimi natembea kwa wakati na majira. Inawezekana uliposema kwa neno langu ilikuwa ndio na mimi majira ya kukausha mvua isinyeshe ilikuwa imefika. Sasa hivi nataka wewe utumie jasho lako kuileta mvua. Si ulisema kwa neno lako? Hautaileta mvua kwa neno lako, bali utaomba mimi nilete. Usije kujivuna kwamba mvua iko mdomoni mwako. Glory to God. Naomba tusimame. Jesus, Mary njoo hapa. Nasikia Mungu ananiambia unapona sasa hivi. Sogea hapa mbele. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Pokea uponyaji. Rika raba sekesh. Pokea jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Jesus power. Imekwisha. Usiogope. Mungu anakuponya leo. Pokea. Pokea jina la Yesu Kristo. Nimesikia Mungu akiniambia namponya huyu mama. Alikuwa amekaa pale hawezi kuinuka. Tumefanya sifa yeye kalala kaa tu pale. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nimeona ndani yake kuna imani ya kupona. Pokea jina la Yesu. Pokea jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mashetani achia, kimbia, nisiwaone tena ndani yake. Achia kila kitu mlichokuwa ameshika kwa jina la Yesu. Mauti kimbia na usirudi tena. Na uagiza upanga wa moto ukusindikize. Chomoka. Toka chiro tumbo haraka. Imekwisha hiyo. Sasa usifikiri nitakuombea na wewe. Nimesikia kuomba na huyu. Inuka Maria. Mwache usimshike, nataka nione kama amepona. Hebu simama. Jesus. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uchovu, ondoka. Hebu tembea kwa nguvu, nenda kule kwa wazee wakuone. Wewe tembea, nenda kwa wazee kwa nguvu kabisa. Jesus, inama na kuinuka nione. Tembea kwa nguvu. Raba shekerebo kora raba sekesh. Mungu akubariki. Nenda kamtukuze Mungu na uzima huo. Mungu bado anakuhitaji uingie kazini. Hebu nyosha mikono yako juu namna hii. Glory to God. Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wewe utazamaye mioyo inayoamini na kugeuza maisha yao yawe ushuhuda kwa ajili ya watu wengine. Ruhusu uwepo wako upite Nafsi iliyo tayari, nafsi iliyofunguka, nafsi yenye kiu. Nasikia Mungu akiniambia, njooni ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Kuna kupumzishwa mzigo. Mwache tu anguke, kuna mzigo unaondoka. Usiogope. Nasikia Mungu akisema na mimi. Jesus. Njooni ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mzigo. Mwache tumsaidie asivunje viti. Njooni ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Nami nitawapumzisha. Nami nitawapumzisha. Mzigo unakutoka. Ruhusu uondoke, ruhusu mzigo ukuachie. Ruhusu Yesu anakuja, amekuja kuchukua huo mzigo. Pokea muujiza wako. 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 Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza. Hapa sio mahali pa kukaa. Achia, kimbia. Pokea mzigo wako. Pokea, pokea, pokea. Pokea. Adui, chukua mzigo wako, ondoka. Kwa jina la Yesu. Yesu anampumzisha. Achia kwa jina la Yesu wa Nazareth. Achia. Kuna watu, kuna mizigo, walikuja mizigo ya magonjwa. Mungu anachukua anaondoka nayo. Bwana Yesu anachukua, anasema mzigo uliokuwa kwenye bega lako ninachukua mimi, nachukua mimi, nachukua mimi, nachukua mimi. Pokea kwa jina la Yesu, pokea, pokea. Huo mzigo unaondoka. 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 Mwachie hapo Angela, mwachie. Unaondoka, unaondoka. Raba shaka raba seki. Riko robo shanta raba seki. Mzigo unaondoka. Pokea muujiza wako. Mwache hapo chini. Mwache hapo chini. Koraba seki. Mzigo unaondoka. Wale wote ambao mko tayari mmeamini kuna kitu kinatokea, hautarudi kama ulivyoingia. Hiyo hali uliyoingia nayo hautatoka nayo. Pokea, ndio, kwa jina la Yesu. Pokea, msogelee, msaidie, simama mgongoni kwake. Raba seki. Mama usiogope, hautaanguka uumie, kuna watu watakudaka. Jiachie mbele za Mungu waondoke hao mashetani hao. Pokea jina la Yesu. Kimbia mauti, kimbia. Mungu anakufungua hilo tumbo, anakufungua. Karabaseke, nyoka mwana wa majoka, takukata vipande, acha hilo tumbo haraka. 1 2 3, funguka. Jesus, Jesus, Jesus. Karabase, hebu msogeze huyo binti, kuna kitu nataka kusema naye. Sogea hapa, sogea hapa. Karabokose, lete mikono yako hapa, usiogope. Nafuta zile aya zilizokufunga kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Usiombe, mimi nakuombea. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Nimefuta zile aya zilizokuweka kwenye hilo gereza kwa damu ya Yesu Kristo. Natangaza uhuru wako kuanzia leo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naomba ukae, naomba ukae tu. Kaa tu. Kaa tu. Kaa tu. Kaa tu. Usiondoke we dada. Sogea hapa. Sogea kwangu, nitazame, nitazame. Nyosha mikono yako juu. Kuna watu walikusomea makombe wakasoma, wakalitaja jina lako. Mungu anayafuta na hutafungwa na hayo makombe tena. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Na kuondoka kwenye hilo gereza kuanzia leo. Toka chia. Toka chia. Toka chia. Kwa jina la Yesu. Jesus.
Mlete huyo huko. Fanya haraka, nataka kuondoka. Nataka kuondoka hapa madhabahuni. Hebu simama, simama mwanangu. Simama. Hakuna nuizo wala aya itakayosimama kwako. Sogea hapa. Nafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna aya itakayoshika maisha yako. Na achilia damu ya Yesu na moto mkali. Toka adui kwa jina la Yesu. Kimbia na usirudi tena. Imekwisha. Na usirudi tena. Usirudi tena kwa jina la Yesu. Msogeze hapa. Nyosha mikono yako juu. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Naponya kifua chako na maziwa yako anayonyonya mtoto wako kwa damu ya Yesu. Toka. Tumemaliza. Shetani alikuwa amemfunga sana huyo. Jesus. Hebu sogea na magongo rafiki. Sogea hapa. Jesus. Hebu weka magongo yako hapa. Weka magongo yako hapa. Nyosha mikono yako juu. Katika jina la Yesu. Roho ya ulemavu toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuanzia leo mfupa utaunga. Utaunga. Nasema na wewe mfupa haukuumbwa ukiwa umevunjika. Unga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unga kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu ya uumbaji inapita kwako. Wewe mfupa, nguvu ya uumbaji inapita juu yako. Kuanzia sasa utaunga. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Haya mashetani mlikaa kwenye miguu, chomoka, ondoka haraka. Toka chini mifupa haraka. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Mifupa leo mnaunga, mnaunga. Na huo mguu hautakuwa mfupi tena. Achia kwa jina la Yesu adui. Achia huo mguu ulingane na mwenzake kwa jina la Yesu wa Nazareti. Achia kwa jina la Yesu. Wewe mguu utalingana na mwenzako kuanzia leo kwa jina la Yesu. Ndio. Hakuna atakaye kufanya uwe mfupi. Pokea muujiza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Amen. Ulikuwa na shida gani? Kwenye mguu ulivunjika? Ilikuwaje? Hebu leta maiki moja hapo. Unasema mfupa mfanyaje?
Mfupa umelika,
Hebu sogeza hiyo kitu. Sio kwamba umevunjika. Sogeza, sogeza. Sogeza na hicho kinani chake. Hebu niambie ilikuwaje?
Mguu ulianza kuvimba wenyewe, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ukawa unazidi kuuma. Tulipokwenda hospitali kupiga x-ray tukakuta mfupa umetafunika upande. Baada ya hapo tukasubiri tena baada ya mwezi kwenda kupiga x-ray tena akakuta yani umeisha kabisa kipande,
Kimebaki chembamba.
yani umeisha kabisa.
Manake huna mfupa.
Ina maana sina mfupa kuanzia hapa chini mpaka mapaja.
Lete mkono wako hapa. Mfupa upo. Nipe mkono ule wa kushoto. Huko mfupa, mimi nauona mfupa. Kwa jina la Yesu, pokea mfupa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea mfupa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea mfupa kwa jina la Yesu. Yule aliyeuchukua na arudishe kuanzia sasa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Pokea mfupa kwa jina la Yesu. Pokea mfupa.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea mfupa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea mfupa kwa jina la Yesu Kristo. Mfupa wako unarudi na unaunga. Pokea kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Amen. Amen. Shika gongo lako. Baada ya mwezi kapime, alafu utakuja kuleta majibu. Unasikia? Utaniletea majibu. We binti. Jesus. Msogeze binti. Nyosha mikono yako juu. Nataka nikuombee. Hizo hali. Hizo hali. Adui sikia. Unamwachia ubinti leo. Na wale wako nije nikukute humu tena. Haya, kusanya vitu vyako, ondoka sasa hivi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Miungu mlikuwa mmeshikilia maisha yake. Hakuna Mungu mwingine zaidi ya Yesu Kristo. Toka achia. Toka achia, ndio. Fanya haraka. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Kwa jina la Yesu. Amen. Hebu sogeze wewe dada. Mshike mkono tu. Hawatakaa kwenye miguu tena wala kwenye nyonga zako. Haya, ondokeni haraka, achieni miguu, achieni nyonga haraka. Kimbia, mnapita kule chini ya miguu. Fanya haraka. Haya, safari. Mnapita miguuni. Fanyeni haraka. Mnakwenda ndio. Moja kwa moja. Haya, mmefika kwenye nyayo. Ruka muondoke. Kwa jina la Yesu. Nisiwaone tena. Kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako. Na ifunika miguu yake kwa moto. Hamtakaa huko tena. Na yale mafundo mliomfunga na yafungua. Hautabaki mchanga kwenye kitambaa wala kwenye tunguli. Na achilia damu ya Yesu na moto. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Amen. Mama Kusaro, hebu nyosha mikono juu. Hebu nyosha mikono yako juu. Asante Yesu. Yesu, wingu lako limfunike. Limfunike. Mvua za moto wa Roho Mtakatifu zifurike juu yake kama mvua ya masika. Kwa jina la Yesu, mvua ya masika ya moto ishuke juu yake kwa jina la Yesu. Amevuka. Haya, ondokeni. Funga kinywa, ondokeni. Funga kinywa, ondoka. Chini. Hebu sema asante Yesu. Basi imeisha, nenda. Jesus. Mere goere usimama. Jesus. Shika tumbo lako, shika tumbo lako. Jesus.
Saidia. Hebu tumshukuru Mungu. Mungu mtakatifu, ninakushukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu wako. Sante kwa sababu kila tunapoingia katika nyumba yako wewe unakuwepo. Si kwa sababu tunastahili, si kwa sababu ya utakatifu wetu, ni kwa sababu ya neema yako ambayo iko katikati yetu. Na kurudishia sifa zote, heshima na utukufu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.